Pesa eh? Maana ushaona mimi ni mbia pata chotwa tu. Mimi basi ngozi yangu ngumu haichuniki kwa taarifa yako.
Leo nimekuletea listi ya mastaa ambao walijitabiria kifo chao, yaani maneno yao ya mwisho kabisa muda mchache kabla hawajaweza kufariki dunia ni kama vile walikuwa wamejitabiria kifo chao. So nitakutajia listi ya hao mastaa, lakini pia nitakwambia maneno gani ambayo waliweza kuyaongea muda mfupi kabla hawajaweza kuaga dunia. Karibu sana ndani ya channel yetu ya Bongo Vibe, mimi ni Gabi Official, lakini ninachokuomba ni kitu kimoja tu, wewe shabiki wa maana kabisa, usisahau kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe na uliona chini ya hii video. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, lakini pia utakuwa ni mwanafamilia. Bonyeza neno subscribe, lakini pia kikitokea kialama cha kengele utakibonyeza, then utachagua option ya kwanza kabisa, utakuwa umetisha vizuri sana. Sasa bila kuchelewesha muda, mimi naomba nikupeleke kwenye hii list kuanzia moja mpaka mwisho ukapate kufahamu ni akina nani na nini ambacho waliweza kusema, alafu mwisho utaniachia comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Namba moja, tunakutana na mwigizaji mmoja hivi ambaye ni kama comedian tunaweza kusema hivyo. Alikuwa anakwenda kwa jina la Bosi Martha. Huyu ni mmoja wa comedians ambao walifanya vizuri sana kipindi cha huko nyuma. Najua wengi wanaweza kuwa hawamjui, lakini ni mmoja wa comedians ambao alikuwa anafanya poa sana huko nyuma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bosi Martha aliandika, "Ewe Yesu, ni lini utaliita jina langu? Nitakuwa na furaha kurudi nyumbani." Ilikuwa ni siku chache tu kabla ya kifo chake kutokea, na muda siku chache mbele baada ya kuandika hayo maneno ambayo ilikuwa posti kabisa ya mwisho pale katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kufariki dunia. Mashabiki wengi waliamini kwamba ni kama vile alikuwa anahisi kifo kilikuwa kinakaribia. Namba pili, tunakutana na Steven Kanumba. Huyu wengi sana wanamfahamu, lakini pia wengine tunaweza kuwa tulikuta tu kama historia yake baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa kidigitali. Usiku wa tukio ambalo yeye Steven Kanumba aliweza kufariki dunia, kuna maneno ambayo aliweza kuyaongea. Alimwambia mama yake kwamba natamani kupumzika mapema. Ilikuwa ni kauli ya utata kidogo, lakini kwa kuwa hakuwa anasumbuliwa na chochote, mama yake alichukulia poa, akiamini kabisa kwamba pengine mwanaye anataka kwenda kulala mapema. Basi saa chache baadaye alifariki dunia ghafla. Kauli hiyo ilionekana kama vile ilikuwa ishara ya mwisho uliokuwa unajieleza, lakini ilikuwa ni ngumu kwa wao kutambua, kwani kwa wakati huo hakuwa anaumwa wala nini. Namba tatu, tunakutana na Mzee Majuto. Huyu wengi wanafahamu kama King Majuto. Alikuwa ni mmoja ya comedians ambao alikuwa anafanya poa sana, lakini pia alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana Bongo Tanzania. Katika siku zake za mwisho kuna maneno ambayo aliweza kuyasema. Alisema hivi, nimemaliza kazi yangu, sasa nataka Mungu anipumzishe. Kauli hiyo iliwagusa wengi. Ilikuwa ni kama vile alijua safari yake ilikuwa imefika mwisho, na siku chache baadaye aliweza kufariki dunia, kitu ambacho kiliwaacha watu na taharuki kubwa sana kwamba mbona kama vile alikuwa amejitabiria kifo. Lakini star mwingine ni Sharo Milionea. Tunamfahamu huyu, moja ya vifo ambavyo viliumiza Watanzania wengi sana waliokuwa wanamfahamu huyu jamaa. Siku moja kabla ya kifo chake aliandika hivi, maisha ni mafupi, tumieni vizuri muda wenu. Aliandika tu hivyo, ikawa ni kama vile caption fulani hivi, lakini yalikuwa ndio maneno ya mwisho ambayo jamaa aliweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram, na alikufa kwa ajali ya gari siku iliyofuata. Kauli hiyo ilionekana ni kama vile ulikuwa ni wosia wake wa mwisho. Lakini mwingine tunakutana na jamaa alikuwa anakwenda kwa jina la Seth Bosco. Huyu ni mdogo wake na Kanumba. Jamaa alifariki mnamo miaka kadhaa iliyopita, na wakati alipokuwa anaumwa alitoa kauli ya kusikitisha kidogo. Alisema hivi, sioni kama nitapona, lakini Mungu anajua. Na siku chache baadaye jamaa aliweza kuaga dunia kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kupooza. Mwingine tunakutana na mzee mmoja alikuwa anakwenda kwa jina la Mzee Small. Huyu alikufa kitambo, na kwenye moja ya maneno ambayo ni kama vile alikuwa amejitabiria kifo, alisema hivi, sina haja tena ya matibabu, mwacheni Mungu anichukue. Hali hiyo ilikuwa ni inaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa ameshajikatia tamaa. Hayo yalikuwa ni maneno ya mtu aliyejiandaa kwa ajili ya safari ya milele, na muda mfupi baadaye aliweza kufariki dunia. Star mwingine alikuwa ni Godzilla, of course tunamfahamu huyo, alikuwa ni msanii wa muziki, lakini kauli yake ilikuwa ni ya kugusa kinoma noma. Aliandika hivi, msinisahau kwenye sala zenu. Ilikuwa ni maneno ambayo yalionekana kama vile ni ya kawaida kutokana na hali yake kwamba alikuwa anaumwa, lakini kumbuka kwa wakati huo alikuwa mgonjwa na muda mfupi baadaye alifariki dunia. Kauli hiyo iliwagusa mashabiki zake na kutengeneza hali ya majonzi sana, wakiamini kwamba ni kama vile Godzilla alikuwa amejitabiria ama alikuwa anaaga kwa kuambia ile kauli. Lakini mwingine ama naweza kusema wa mwisho kwenye listi yangu ya leo ni Mzee Jengua ambaye wengi tunamfahamu kwenye moja ya movie ambazo alikuwa anafanya poa zaidi.
Katika moja ya maneno ambayo yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa, ikiwa ni kama vile wosia ama ni kama vile utabiri wa kifo chake kutoka kwake mwenyewe, alisema kwamba wakati huo alikuwa amechoka sana, kumbuka alikuwa anaumwa. Alisema kwa sauti ya uchovu kwamba nimechoka, naona kama safari yangu imefika mwisho. Hayo ndio alikuwa maneno yake ya mwisho, ikiwa kama utabiri, na muda mchache baadaye aliweza kufariki dunia. Sasa kama unavyofahamu ni kwamba mauti ni safari ya kila mmoja wetu, lakini kwa mastaa hawa maneno yao ya mwisho yamebaki kama vile kumbukumbu ya kipekee, ikionekana kama walijua walichokuwa wakikielekea. Na kama wewe ni mmoja wetu ambao umependa hii video, lakini pia unatamani tukuletee mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa huyajui, mimi nakuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapo, hivyo tutakumetisha sana, lakini pia like video, alafu kwenye comment section tuambie kifo cha nani ambacho kilikugusa zaidi kati ya hawa mastaa ambao nimeweza kukutajia. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.